Kocha pamoja mabeki yako unajua namna gani unayesuka ili kutokuruhusu goli kabisa, lakini pia kuna ile stafu ya ushambuliaji. Stafu ya ushambuliaji unategemea kwa dakika ngapi utakosha kuwa na goli?
Before najua nishakwambia nikichelewa sana itakuwa dakika 50 au 60, lakini na uhakika nikichelewa na uhakika ile 45 ya mwanzo itakuwa niko na goli tayari. Ndio nikwambia hivi, nikifunga hata kwa dakika 2, dakika 3 kubandua kulilo goli sio kitu rahisi kwa muda huu. Sababu beki zangu wanajua tumeshafunga. Kuna style moja nawaambiaga, kazi kwenu, wameshafunga huko. Kazi kwenu huko. Wakisikia kazi kwenu wanajituma kimali na hali. Huwaga naambia wachezaji wangu hivi, hata wewe uumie na bado nakutegemea pale, nitakupa mguu wa mdoli. Unajua maana yake? Nikikwambia mguu wa mdoli, yani nitaambia ule dokta uende mfunge mabandaji pale kwa ameumia, akaze acheze pale, simtoi. Na kuna watu waliona mechi yangu mimi na Mauzo, beki zangu kama watatu wote waliumia, watatu waliumia wakawekwa nje, lakini kwa akiumia ananiangalia, cheza, najua sasa nitakutoa mimi, najua muda utacheza, anacheza pale. Kwa hiyo ndio hivyo, naamini beki zangu sana sana, na kibaya zaidi mwiti wangu sina star. Star ni timu yangu yenyewe, R1 ndo star. Kila mtu yuko sawa na kiwango cha mwingine humu.
Abedi TV, jicho la nyumbani. Yap, mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Leo siku mwanana, siku njema sana leo ambao Mungu atatuwadia, tumepata kuiona tena Jumatano ya leo ambayo ni siku nzuri sana, siku njema. Na leo niko kwenye uwanja wa R1. Tunakuja kupiga nao mwingi sana kuhusiana na maandalizi ambayo wanayo kwa ajili ya mechi ya fainali ya Jumapili dhidi ya Regideso Bito. Tutajua wanaandaa maandalizi yao iko namna gani, lakini pia kocha amejipangaje na kikosi chake, matumaini ni yapi atakayoambia mashabiki wake na watazamaji wa soka kambini ya Nyarugusu watarajie nini, pamoja na kwamba kulikuwa matukio mengi ambayo yamesibu ligi hii, ambapo katikati hapo ligi ilisimama kwa kiwango kikubwa sana, hapa na hapa ligi inasimama, na tuko na kocha hapa atatuelekeza, atatuambia mambo mengi ambayo anayojiandaa kuhusiana na fainali ya ligi ya watoto wadogo Cup ambayo watakaochwana Jumapili ambayo tunayo hapa ya wiki hii. Na utajua mengi sana. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Nyuma ya kamera iko The King Santo ambaye anatengeneza mambo mbalimbali ili image hii kufikie kwa ufasaha zaidi na kwa HD. Hii tunafaa vizuri, na kama hujawahi kusubscribe channel yetu basi fanya kusubscribe channel yetu, lakini pia share na comment ili uwe wa kwanza kabisa kuwa unapata updates za Abedi TV. Mara moja tuingie na kocha tuende kumsikia. Kocha, mambo vipi?
Safi.
Ni heri.
Heri.
Kocha, nakuona mbona mnyonge mnyonge sana hivi?
Hapana, nipo sawa tu.
Mambo yako sawa?
Niko sawa.
Kocha, kwa majina unaitwa nani?
Ya majina naitwa Shukuru Daniel Naiki maarufu Matampi.
Matampi maarufu. Kocha, wewe ndo kocha wa kwanza, kocha msaidizi?
Before me kocha msaidizi. Yeah.
Na vipi kocha, una miaka mingapi unaongoza timu hii sasa hivi?
Tukisema kuongoza kama vile mwalimu ni mwaka wangu wa kwanza hapa kuongoza R1 kama vile mwalimu wa timu. Yeah.
Na kwenye kuongoza kwako R1 hivi ushawahi kupata defeat gani au ushawahi kufeli mara ngapi?
Sijawahi kufeli mechi hata moja. Nikisema kufeli labda kugawa mechi sare kwa sare ndio kufeli kwangu. Nilicheza na Feba hatua makundi ndo nikagawa sare sare. Naweza sema ndio kufeli kwangu mpaka sijafeli mechi yoyote ile. Yeah.
Na kocha, hivi sasa hivi umeupiga mwingi sana mpaka umefika fainali. Na vipi nusu fainali ilikuwaje kabisa kwako? Uliona kulikuwa ugumu gani kwenye nusu fainali ili mpaka ufike kwenye fainali hivi?
Ya, unajua hata kipindi tunasoma tulikuwa tunaambiliwa darasa la tano lile la chuo kikuu ndo darasa la mwisho. Ukifaulu pale maana hivyo kupata cheti ya diploma ni kitu kiko rahisi sana. So finali kwangu niliambia hata mashabiki na wazee nikawaambia kana kwamba hii ndo finali yangu mimi. Ilikuwa ni nusu finali na nishukuru Mwenyezi Mungu alinijalia tukafunga mechi dhidi ya Hodari.
So hivi naandaa hii mechi ya kufuatia. Hii ni mechi, sio mechi ngumu kwangu, ni mechi iko rahisi sana sababu nazoea sana. Nazoea, nilichukua kombe niko kipa, nikachukua kombe niko mwile staff ya watu 9, na nina hakika nitachukua kombe niko kocha. Yeah.
Na kocha, kwenye mechi ya Udari, wapi uliona kwenye kulikuwa na kaugumu fulani wakati mko kwenye uwanja wa mechi ukasema hapa natakiwa nifanye mbinu mbadala ili mechi nishinde kabisa? Ilikuwa ipi uliona kwa ugumu fulani?
Ya, unaona ile mechi ilikuwa mechi kwanza, wale walikuwa wapinzani wangu hapo awali wanyang'anya kombe, nikakutana nao hatua makundi, tukatoa sare sare. So hakuridhika, inabidi mwalimu aende ajiongeze na ajipange zaidi, akaongeza kikosi. Kwa hiyo mifumo nichezeshe mifumo yangu yote, baadhi ya mifumo alielewa, ikabidi kwa ikawa sasa vile ngumu kidogo. So nilimsoma, nikamsoma, nikamwambia wachezaji hapa hii dakika ngapi inabaki 10, tuzuie na kushambulia kwa kuvizia. Tulishambulia kwa kuvizia sababu ninaamini wachezaji wangu kupiga penalty tutapita sawa na tutakuwa sawa, na ndo tulivizia. Nikafikia kumwambia ticha mwenzangu, mzee, hapa tuvizie dakika 10 hapa, tukavizia dakika 10 na kweli Mungu akajalia. Unajua mimi nilikuwa goalkeeper na najua penalty watapigaje, wachezaje. Ikabidi niambie kipa wangu kwa makini, angalia 1 2 3. Unaona vitu vingine sije kaongea kwenye media, ni siri yangu. Kaambia 1 2 3, fanya hichi na hichi na hichi, na hakika 2 utatoa kama kawaida. Na Mungu alimjalia akatoa zile penalty 2. Hapo nikajikuta kazi kwangu imekuwa rahisi. Nikaanza jiandaa kwa hii mechi hapa, ijapokuwa ilikuwa hii msukosuko ya hivyo, mara tunacheza Jumapili tarehe 10, mara hatujui nini. Mimi nilikuwa tayari, hata wakinishtukiza ningecheza muda wote, hata wakiniambia sasa hivi uende ucheze ningecheza tu hivyo. Ya, ndio hivyo.
Ya kocha, nishukuru sana kwa maelezo yako. Baada ya kweli hapa kwenye ligi ya watoto wadogo Cup kulipita misukosuko mingi sana, lakini timu yako, timu ya R1 ni timu ambayo haikujihusisha kabisa au kwenye matokeo yale, au mara waleta vurugu au mara wafanya hivyo kabisa. Timu ya R1 ilikuwa iko vizuri nizamu. Hivi mlijipanga namna gani mpaka kuondokana kabisa na matatizo kwenye kundi?
Unajua soka, azi tukisema mpira sio vita. Kifaransa wanasema adversaire sio ennemi. Ndio nasema Kifaransa, na ndio gisi iko hiyo methali inatumika hata kwenye soka. So mimi sikuwa kuongeongea sana za timu wangu, wachezaji waongeongee sana. Wewe pekee ulijua na karatasi zilitoka sijui R1 mpoteza pointi zidi ya AFD. Tulikaa kimya, hatukumbuguzi mtu, hatukusumbua mtu, tulinyamaza tu tukakaa kimya. So tulisubiria tu wafanye wanapenda wafanye na watuambie nini. Matokeo tulikuwa tuko tu tunasubiria watu wengi sio watasema, lakini Mwenyezi Mungu alisaidia wakatuelewa. Hii timu haijafika hapa. Sasa kisa kwa sema timu nyingine wakistakiwa sijui wanaanza kata sijui marufaa wanafanya nini sijui nini, si hatukujali. Sasa tulijua tuna kosa pale, na Mungu akatujalia, bodi yenyewe ikaona na Afren yenyewe akaona, watu wa nizamu kaona hapa hakuna kosa lolote. Ile msukosuko tulipata misukosuko nyingi sana, lakini tulikuwa tu tuko kimya tu, hatupendagi kuongeongea. Ukiona timu ya R1 hatuya kushinda kesi yote ile tukistaki. Na ndio maana tulionaga tu tunakaa kimya, waamue vyao. Wangesema hata siku ile R1 imepoteza mechi dhidi ya AFD, tusingekataga rufaa, tungeelewa tu ni vyao, tungeacha. Na ndio mechi itatusumbua. Unajua AFD na R1 wakaweka upinzani kidogo huko pale. Lakini ile ni timu yangu nilichezea hapo nyuma sana. Nikaidakia sana kabla sijafika mu R1. Naijua A to Z, najua nitaanzia wapi AFD na nitafika wapi AFD. Ya, na ndio mechi itanisumbua akili yangu. Lakini vingine vyote hakuona kabisa.
Ya kocha, ni kwamba matukio yameshakuwa mengi kwenye football yetu hapa kambini, na taswira kabisa ya football hapa kambini wakataka kuiharibu endapo watu wataendelea kuwa na malalamiko mengi sana. Na sasa hivi bodi tulivyosikia mkuu wa bodi alisema kwamba kukata rufaa sasa hivi ni 300,000 ili kuepukana na malalamiko ya timu. Timu inajua kwamba kweli sina sheria, lakini nataka ili kuendelea kusumbua tu kwa sababu rufaa ni bure, wanakata rufaa. Lakini hapa bodi imesema kwamba malalamiko sasa hivi kukata rufaa ni 300,000.
Ili kuondokana na hiyo. Na sijui kama kuna timu yote ambayo itaenda ishajijua kwamba kuna kwamba sina sheria iende kata rufaa ya hiyo 300,000. Sijui wewe ulilichukuliaje hapo kwenye bodi iliamua hivyo?
Ya hapo bodi walifanya kitu muhimu sana, sababu najua ilikuwa hata timu imepoteza mechi kwa uzembe wao, hakujiandaa, wanavizia vitu. Hii style ilikuja makamera, masimu nini, ilitaribu ligi hapa. Na yote ule kwa ajisikia tu ni mechi, anaanza rekodi na simu yake. Hautajua ni wa timu fulani, wa timu fulani. Hapo alifa kwanza hiyo 300,000 ni ndogo, angetia hata 500,000. Mungu angesaidia sana sababu hiyo watakuwa wanapiga hesabu, nitoe 300,000 kweli na tena niende wanishinde kesi, nimeharibu hela. Unaona, apige hesabu 300,000 niko na mchezaji nishanunua pale, anatumikia timu, havitakuwa sana. Labda zile timu za kujisikia umimi sana na tujisikia, sisi kama vile mimi R1 siwezi toka hapa, mimi ni timu kubwa, aidha timu nyingine yote labda, lakini mwenye akili zake anaweza kafanya kitu kama hicho, atoe 300,000 tu hivyo hivyo. So hapo alifanya kitu kizuri sana na ndo sawa, ndo sawa. Yeah.
Ya kocha, sasa hivi unaelekea kabisa kwenye maandalizi ya Jumapili kwa ajili ya kupiga mwingi sana na timu ya Regie des Eaux Bito. Hivi ni mara ngapi mshakutana na Regie des Eaux?
Nikisema mimi nilianza dakia R1 2017. Mimi niko kipa, tulikutana na Regie des Eaux mara moja. Nilipokuwa Mustafa tukakutana naye mara moja. Ya sasa najua mechi yangu ya tatu hivi. Yeah.
Na kwenye mechi hizi zote kocha, vipi score yenu ilikuwa namna gani?
Najua mechi zote mbili hatukupoteza na hatukufungana, ilikuwa ni sare sare. Sasa hii hapa Jumapili kutakuwa biashara, sababu lazima mshindi aonekane. Na naamini tu nilivyojiandaa mimi na wenzangu na wachezaji wangu, kombe nitalileta hapa. Yeah.
Na kocha unatoa matumaini kwa watu wako, wachezaji wako, niseme mashabiki wako, kijiji kizima kina kutegemea kocha. Na sasa hivi wako nyuma mgongo wako wanaangalia kocha atafanya nini kwenye uwanja, dakika 90 itakuwa namna gani? Na wewe kwenye dakika 90 maandalizi yako ni yapi? Au unasubiria usogeze timu kwenye mapenalty?
Najua ndio TV ya tatu kunihoji kuhusu hii mechi ya Jumapili. So sina muda wa kufika kwenye mapenalty. Na hakika ile dakika 90 nitakuwa nishamaliza mchezo kwa vyovyote vile. Ya, najiamini, naamini kikosi changu. Ile ni timu kama timu nyingine, sijaita ni timu ndogo, ni timu kama timu nyingine. Na nishawasoma. Nasoma, na nishawaona, sasa gisi mwalimu ananisoma, ananiona, lakini dakika 90 ndio itatuamulia pale uwanjani. Lakini na uhakika ushindi nitakuwa nao.
Kocha, ni mbinu zipi ambazo unazotengeneza au unazo wewe ili kuaminisha kabisa mashabiki wako kwamba mechi hiyo na ushindi?
Unaona nikisema mbinu vitu vingine niko prevent. Nikisema hapa itakuwa vile nampatia mwenzangu nguvu, ama yake jamaa anachezea hapa moja, lakini ushindi ni lazima niwe nao. Imagine hii timu kwanza nilikuta ikiona kombe mbele pale, haiacha kile kombe. Ni lazima pele kile kombe. Vyovyote vile, maana wewe ucheze na wanani, ucheze na wanani na wanani, lakini tunajua na tutajua, hii ni timu tuichezee hapa, hii timu tuichezee hapa. Kuna timu nitaambia tupige pesi tufike, na timu nitaambia tushuti za mbali. Hii timu naijua. Kwa nini nitaambia tusishuti mbali, tusogelee shuti mbali. Najua. Sababu mimi nishasoma magolikipa hapa kambini wengi sana. Nilicheza na magolikipa hapa na watoto wangu, nacheza ba Omba, nachezea Gisporo, ba Mwadaka, Adaka Diwane, ba Bode, ba Sumani, alikuwa kuba Soda. Vile najua quality za makipa. Najua kipa kimpigia hapa hapa, no kipa atashtuliwa na shuti ngapi najua. Kwa hiyo mimi najua na ndo mbinu zangu niko nazo. So ndio maana naaminisha washabiki wangu kana kwamba nitafunga mechi ya Jumapili. Ndio, na uhakika.
Na kocha, hivi ni wakati ulikuwa ukicheza wewe kama kocha, sasa hivi umeshakuwa kocha, unatengeneza timu. Wakati ulikuwa ukicheza ulichukua fainali ngapi?
Nadhani mimi nilicheza hapa ligi yangu ya kwanza ilikuwa ya sekta kama sekta tatu huku. Nilipata injuries kucheza hiyo finali, nilikuwa niko nje, wakatubeba kombe. Hapo nilikaa kwanza muda wa miezi kama 6 niko nje sichezi.
Bahati nzuri kaingia kwenye game, kaingia mu ligi, hiyo ligi ya mabingwa ndio ilikuwa ligi yangu ya kwanza kucheza ligi iko nguvu sana. Nikabeba kombe kuyokoama, na nitaweza sema ni ligi kama tatu tu, ya tatu sikufaulu, niliangukia kwa hatua ya lookout kupigwa, ilikuwa hatua ya 8 ile kupigwa na kutoka. Ya wakanitoa on the rapid.
Na kama kocha, wakati umeanza kufundisha timu hii, unasema ndio mwaka wako wa kwanza kuanza kufundisha timu hii na umefanikiwa kabisa kufika fainali. Hivi unatumaini kwa mbinu zako ambazo unazo, kwa pamoja kwamba umeshawapatia mashabiki na mbinu zako ambazo unazo, natumaini kwamba lazima kombe hii uichukue?
Ya kombe nitachukua. Na tena nitaomba siku hiyo ya final ukue pale. Sababu nikichukua kombe nitakutafuta kwambia bro njoo tena unioji. Nitakuwa niko na kilea sasa vile mtoto akwambia mzee ndio hichi mzigo nimeufikisha. Na hakika kombe Max na papara. Mechi ngumu nishazimaliza. Nilikuwa wachezaji wangu ni goli 7 tu nabeba kombe. Hivi nishafunga goli 6 kuna baki ili. Basi ili nibebe hiyo kombe. Hilo goli lipo, sinaandaa hapa. Utaliona lipo.
Goli lenyewe liko kwenye maandalizi haya.
Nimechunga hiyo hilo goli langu ni la kombe nachunga. Niliwaambia mazee kubeba kombe ni goli 7 tu. Nishafunga zile 6 na bakia na goli hili moja. Nafunga nabeba kombe langu.
Kocha, ni kama vile kuna kitu ambacho una impact ndani yangu kwamba uliwaambia wachezaji wako kubeba kombe ni goli 7 na sasa hivi umeshafunga goli 6, kuna baki goli 1. Kocha, inakuwaje ukitoka 1-1? Inakuwaje?
Unajua wachezaji wanajua kitu fulani nawaambia. Mimi navizia mtu, nikishavizia nasema hii timu inacheza hivi 1 2 3, baka fanya hichi. Aiza sijui ushindi fanya hichi. Fulani fanya hichi. Nipate ile goli langu ili moja nilichunga pale. Naambia dogo nimeshaacha lile goli langu. Sasa kwa kulipata mnifanyie sasa 1 2 3 hivi. Nipate lile goli ili nisonge mbele. Ndio maana kwambia nina goli zangu 7, zile 7 nishatoa 6. Nabaki na goli hili moja. Ndio liko pale. Sio kiuchawi, mafunzo. Nipige hesabu ni mechi 7, mechi 7 ni goli 7. Ni kwamba tu nipate pointi 3, pointi 3, pointi 3. Niende tu hivyo na goli moja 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 moja. So nina uhakika hata nifunge goli moja dakika 2 kutoa kule ubandue kule. Hapana. Timu moja ndio iliniwahi kunitarget mapema. Ilikuwa ni mauzo. Ili mimi kufunga tu ilikuwa kama ni dakika moja akabandua. Nilijiulizaga nikauliza bro, nikafuata kocha nikamuuliza Kadafi, mbona goli limetoka hivi kuna nini? Sielewi. Nikamwambia hapana, tuache limetokea. Lakini sijui kama itaweza tokea tena kwenye goli langu ile goli banduke. Na golikipa anajua na anajua kila mwalimu wake. Ndio hapo.
Naamini ni lazima uwe na goalkeeper mzuri kwa sababu wewe kwanza ulikuwa goalkeeper. Najua mbinu zote za goalkeeper unaendelea kumtengeneza. Hivi kocha, ni namna gani unaamini kikosi chako cha mabeki kutokuruhusu goli kuingia?
Ya mimi kuna aina mbili ya mabeki. Kuna beki wa kuita tu beki kwa jina na beki anayejua anafanya kazi gani. Beki zangu zinajua kupangana wenyewe kwanza. Kuna kazi zingine mimi kocha siwezi ongea, aweza kocha mwingine anaweza akaongea. Beki yangu na kizuri zaidi tumejiseti kivipi? Nina kocha alikuwa ni beki, nina msaidizi alikuwa ni beki, mimi mwenyewe nilikuwa goalkeeper, kocha alikuwa ni beki wa kutusaidia kama vile Alonso yuko pale, Stumai wako pale anatusaidia. Maana sisi staff tunaeneza wale wachezaji wa R1 wako pale. Na yako Kongo hivi Bankina Chevale anauliza unapangaje, namuonesha moja mbili tatu, hapana panga hivi moja. Maana wale wote ambao ni wa mzee Albert wote wanatuambia hapana fanya hivi. Kama mkiangalia mechi yetu sisi na nilipangaka kikosi tukapanga kabisa. Kina wazee wanaanza ananiambia hapana pale fanya hivi. Nifanyaga sabu dakika 20 pale. Dakika 20 tu. Nikafaa sabu. Sasa kuna mchezaji nilimuona kwanza nipe dakika 15 nanga foot ya nani mpira hujamkamata, tuangalie kwanza kidogo, hapana imekataa. Wala wazee kwa sasa nipiganisha pale. We Matampi fa sabu, fa sabu. Nikaona acha basi nifanye hiyo sabu. Sasa hao ndio wanatusaidia zaidi, siko peke yangu hapana. Niko na wazee walichezea timu na najua nini muhimu wa timu yao. Wanatusaidia zaidi hao.
Ya, kocha, pamoja mabeki yako unajua namna gani unayesuka ili kutokuruhusu goli kabisa. Lakini pia kuna ile stafu ya ushambuliaji. Stafu ya ushambuliaji unategemea kwa dakika ngapi utakosha kuwa na goli?
Before najua nishakwambia nikichelewa sana itakuwa dakika 50 aiza 60, lakini na uhakika nikichelewa, na uhakika ile 45 ya mwanzo itakuwa niko na goli tayari. Ndio nikwambia hivi, nikifunga hata kwa dakika 2, dakika 3, kubandua kulilo goli sio kitu rahisi kwa muda huu. Sababu beki zangu wanajua tumeshafunga. Kuna style moja nawaambiaga, kazi kwenu, walishafunga huko. Kazi kwenu huko. Wakisikia kazi kwenu wanajituma kimali na hali. Huwaga naambia wachezaji wangu hivi, hata wewe uumie na wewe nakutegemea pale, nitakupa mguu wa mdoli. Unajua maana yake? Nikikwambia mguu wa mdoli, yani nitaambia ule dokta uende mfunge mabandaji pale kwa ameumia, akaze acheze pale, simtoi. Na kuna watu waliona mechi yangu mimi na Mauzo, beki zangu kama watatu wote waliumia, watatu waliumia wakawekwa nje, lakini kwa akiumia ananiangalia, cheza, najua sasa nitakutoa mimi, najua muda utacheza, anacheza pale. Kwa hiyo ndio hivyo, naamini beki zangu sana sana, na kibaya zaidi mwiti wangu sina star. Star ni timu yangu yenyewe, R1 ndo star. Kila mtu yuko sawa sana kiwango cha mwingine humu. Hata wewe uje kwa baba, ingia kwa mfumo 1 2 3, utaingia tu kwa mfumo wa timu. Unajikuta ushakuwa sawa sana mwingine hapo hapo, wewe hauko star, star ni ile timu umekuta pale. Sababu utaenda timu inabaki iko pale ndo star. Ndio hivyo.
Ya msemaji wa Abedi TV jicho la nyumbani, niko na kocha msaidizi wa R1 ambaye alikuwa goalkeeper kabisa nguli wa R1. Amefanya vizuri sana kwenye career yake ya goalkeeper na sasa hivi ni kocha msaidizi na anafanya vizuri. Hivi naamini tu kwamba R1 na magolikipa wazuri kwa sababu iko na kocha ambaye aliyekuwa goalkeeper. Na sasa hivi wako kwenye maandalizi makubwa ya kuandaa final watu wadogo cup ambayo itapigwa hapo Jumapili. Na sasa hivi kocha ana matumaini yote ya kwenda kuchukua kombe ya watu wadogo cup ili ingie R1. Hivi kocha, ni hivi R1 makombe yake yote ni mangapi sasa hivi?
Tuna kombe 3.
Kombe tatu.
Lakini natumaini yani nakuja. Yeah.
Yaani unataongeza nyota nyingine.
Kwa make niko na 3 naongeza ya 4 pale. Yeah.
Yaani hivi jezi, kuna jezi baadhi zimeshachorwa kwa sababu na kuongezwa baadhi ya vitu.
Yes. Jezi ipo tena mpya, nimeshaandikwa tuna nyota 3, lakini kuna kakitu pale mbele anatia, maana unajua kale kakitu kale ikija tu inaongezwa pale kanang'aa. Ndio hiyo.
Ya kocha, nimeona mtandaoni kabisa mmeposti jezi mpya ya final ambayo mnaweka pale. Hivi na makocha wote, staff yote itakuwa imeenea na jezi nzima au inakuwaje?
Sijui kama ishawahi kuhudhuria mechi za R1, sababu kocha tu kwa kuwa tunavaa sare zetu sisi makocha pale tuko nazo, na kila jezi ikifika lazima kuwa na jezi ya makocha. Hiyo tumejiandaa kila kitu, hata mashabiki hiyo jezi utaona, maana tumejiandaa. Na kibaya zaidi tena kizuri hapo muulizia vya jezi ni kizuri zaidi, sababu tuna jezi tunaziuza, tunauza t-shirt zinazishabaki ndogo, angekuja ni 20,000 tu na zinatoka sana, waje wanunue, waende washabikie timu gogo kambini.
Hivi mashabiki wote wa R1 hiyo jezi inawahusu?
Ya, inawahusu. Kuna watu wamejitokeza wamenunulia watu majezi pale, wamenunulia watu na wanunulia mashabiki jezi 10, 20. Unaona zinaenda hivyo, na mwanajisikia hapana, acha ninunue, ananunua. Maki zimebaki chache. Zimebaki chache, zinanunuliwa kabisa. Za R1 tena na nembo iko pale R1 utaiona. Yeah.
Na kocha, sasa hivi mpira hapo kambini uharibifu wa soka hapa kambini unasababishwa na mashabiki. Na kusababishwa na mashabiki inaonekana kwamba kuna nidhamu ambayo haijatengenezwa vizuri kwenye mashabiki. Kocha, wewe kama kocha, unajua kocha kipanic ni lazima mashabiki nao waone kwamba kuna kitu ambacho hakiendi sawa. Wewe unasemaje kuhusiana na mashabiki wako, umewaandaa namna gani?
Ya, unaona timu ya kwanza kwa mashabiki wa kujielewa ni R1. Sijui kama ushawahi kusikia R1 amepigana, aza shabiki R1 kafanya hichi. Tunajielewa, sisi tunajua ni soka na tunajua maana ya soka. Unajua sisi mashabiki wetu tuliwahi kuwapa semina. Tukwambia katika soka kuna vitu hivi vitatu: kufunga, kugawa na kufungwa. Bifunge kwa timu yetu sisi ina ile uwaba sana, ile na ile vurugo. Kuna ligi tulitoa sare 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 sare, tukaanguka pointi 3. Hatukufunga, hatukufungwa.
Na kulikuwa vigezo ilikuwa vingi sana vilitembea pale tukajua kila kuona wamepiga refa wamepiga kamisa hizo wametoa maneno ya kashfu hakuna. Sababu waliwakutulia tukaambia mpira sasa sisi nikwambia hapo awali sio vita. Mpira kwanza na fair play ikuwe ndio mnacheza sawa. Kwa hiyo hakuna shabiki wa R1 ataweza pigana hata siku moja na vita tokeaga. Haitakuaga.
Yaani staff ya mashabiki sasa hivi imejipanga vizuri, hata moyo mmenyongewa namna gani au mfanye nini, hakuna, kwa sababu mmetengeneza nidhamu. Na hiyo inasababishwa na nini kutengeneza nidhamu ya timu?
Sababu sisi kutengeneza hiyo nidhamu kufuatana na kamati kwanza. Kamati kuna sheria ziliundwa na bodi yetu hapa na Afreni nao hivyo hivyo. Ikabidi tuite mashabiki. Tukaambia hapa cha kwanza muunde kundi la mashabiki, tujue mashabiki ni wangapi. Waunde kundi tujue mashabiki ni wangapi. Na walipounda kundi lao tukaambia muwe na kiongozi. Wakawa kiongozi, tukaambia ita kikao. Naweza kukutia hata simu yangu utasikia wanafaga vikao kila tukifunga mechi, aidha tukicheza mechi. Kuna kikao cha timu, wachezaji, makochas, wanaenda onana na viongozi, mwenyekiti nini, ile staff yote ya kamati tunaongea hapo hapo wenyewe. Tukimaliza kisikia leo walifanya kikao timu, kesho wanaita nini? Wanaita kikao nao. Moja mita tu wakutana sehemu fulani, wanaita vile wale viongozi ndio walikuwa hapa. Hapa make mbele ya kuanza kikao chao, andeje yao kwanza ilikuwa ni kusoma kwanza zile sheria, shabiki 1 2 3 4 5 6, kwa kupenda tushinde, tuonekane tuna nidhamu, tufuate hivi 1 2 3. Hata refa afanye baki kufanya mule. Imagine mechi sisi na hawa Bede Mauzo. Walifanya mistake nyingi sana Bede Mauzo. Hakuna takadi ya njano ilitoka. Kupigana makonongo nini, hakuna kadi hata ili walipigwa. Ila sisi mchezaji wetu kusema tu kwa mia mwenzake acha. Anaambia mchezaji mwenzake sio tie yule wa timu pinzani. Kadi ikamfuata. Kuuliza nini unaambia mwenzako acha, ni wangu sio wao. Kadi ya njano ikapigwa hapo. Lakini wenyewe walipiga na kupiga na konongo sijui kuumizana kiole, kila mtu anaula anaumizwa hata kadi ya kutoka. Sasa timu nyingine kweli kama hivyo kabisa shabiki asingeingia pale. Wataingia naanza vurugu. Kwa hiyo ndio hivyo. Sisi sijui na siwezi aminia kama mcheza nani shabiki wote wa R1 atafanya vurugu yote ile na vitatokeaga. Yeah.
Ya kocha, wewe kama kocha unawaambia nini mashabiki wa timu zingine kama ushauri tu kwa ajili ya soka yetu iendelee kuwa vizuri na iendelee kuboreka zaidi kuliko kuwa na ligi imeanza inafika sehemu inasimama inakuwa inasumbua, na utakuta shirikisho imepanga kalenda yake, inajua baada ya mwezi mmoja tumemaliza ligi tuanze mambo mengine. Wewe unawashauria nini mashabiki ambao wanaleta vurugu kwenye uwanja na kusababisha mambo kama hayo?
Sawa, cha kwanza mashabiki wasio wanaenda na kunywa vilevi, kulewa ndio inasumbua sana, ndio cha kwanza. Cha pili wajui tunacheza ni mpira sio vita. Kwa leo atanipenda mimi, kesho anapenda yule, wanapenda mwingine. Sasa kama tuisha kwa kale ka ugomvi, hiyo timu itakuwa mchezaji kweli? Alileta ugomvi sio kocha, sio mwenyekiti, nani? Ni shabiki. Ukimagine kila mechi ya R1 finali hakuna vurugu. Yeah. Kuna vurugu, tulishacheza finali hapa, mimi nasema hii ndio kwangu ya tatu. Vurugu haikuwagi na hakutakuwa vurugu. Ya, wala hawezi sikia R1 amepiga shabiki wa ameingia mule amempiga, hapana. Hatunajua akili sasa tumpigie nini? Eh? Ni ushabiki. Kama nakuja hapa si kuna mtu ana mke na mme, utakuta anashabikia Simba huyu Yanga. Kama mimi kwangu mimi mke wangu mimi ni Simba sana. Mimi mwenyewe Yanga. Na watoto wetu tumegawa, kuna watoto wanashabikia Simba, wengine Yanga. Siku Simba ikifunga tu, hata shuka yangu aga anabadilisha, nakuta ni vyekundu nini? Anaanza cheka. Sitaka hata kulala, ni mke anajisikia ili nimfurahishe moyo wake. Ikifunga Yanga sasa namwambia weka njano kule na kijani. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, ndio soka. Ndio soka. Watulie, wasikuwe ni ile vurugu, tumalize mchezo sawa. Wakija wanalewa vile vyao vyao vile kama sijui ndio mami mena kule kwao, wao ndio wataanza vurugu.
Unaona, wenyewe ndio wataanza vurugu, lakini wasije wanalewa. Kuna sehemu nilienda siku moja nikuoneshe Kirerema huku, niko nafundisha timu fulani kule Kirerema. Anaangalia mechi ya kwanza, mashabiki wanaingia uwanjani wana kreti za bia. Alafu nikamuuliza mwenyekiti, hivi ndo nini? Hii mechi nikipoteza si nitapigwa machupa kwetu? Hapana, hii ni huku kwetu wanakunywaga hivyo tu. Unasikia? Sasa waishajichanganya, sisi tumefunga mechi lakini wamesaka sisi ndio tumefunga. Maana hawajielewi mpaka mwenyekiti akasema before sio hivi. Aliachaka mashabiki kule akawaacha. Tukiwa chezea Roshingo tukapanda magari boda, wengine twende, walikuwa washabiki sita waishalewa. Unaona? Kwa hiyo kilevi ndio kinatembeza watu wengine, wengine anafaa kitu ajue kama ndio vile nifanyaga hivyo kweli. Akana nataka video amshuti unavyolifanya. Wanisamee. Imagine hivi kuna timu zimefungiwa, wamezifungia, sio mchezaji alipigana, ni shabiki tu. Amepaniki yeye. Utakuta mshabiki achangiaje hata 500 awekaki. Ile yao ni pale anafaa fujo pale tu uwanjani, hey, hey, ni timu yetu, hey, vya hivyo na hivyo. Kwa hiyo ningeweza waomba wanyenyekevu na watulivu ili tuendelee. Kuna ligi kwa hapo mbeleni hapo. Nishaona kalenda R1 tena tukutana na Alliance. Ni ile dabi tu ndio nilikuwa kutakutana nazo. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio ningeomba tu tutulie, ile ligi nyingine ikuje tutumike na zingine na zingine na zingine. Yeah.
Ya mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Mwisho kabisa tunaenda kuhitimisha exclusive interview yetu nikiwa na kocha maarufu sana Matampi ambaye anafanya vizuri sana kwenye timu ya R1. Mara yake ya kwanza kusimamia timu ya R1 na amefika fainali. Ana matumaini makubwa kwamba kombe hii lazima ingie R1. Na mashabiki wa R1 wamepewa moyo na kocha kwamba watafanya vizuri, kocha na wachezaji wake watafanya vizuri. Anawaambia kwamba waende najiandaa kivilivyo, lakini kama timu ya R1 na mashabiki ambao wamejielewa wanafanya vizuri pia, hawana vurugu uwanjani ya kusababisha mechi imesimama, mechi imeisha, mechi vurugu, mpigana nini. R1 iko vizuri sana, na timu zingine tuwe mfano, tuige mfano wa R1, bingwa mabingwa. Hawa watu hao wanajituma vizuri sana na mashabiki wao wanajielewa kabisa. Basi ulikuwa nami Sad Maisha, mtangazaji wako, host wako mpendwa, na nyuma ya kamera huko The King Santo. Niko na kocha Matampi. Kama hujawahi kusubscribe channel yetu, uende kugusa tu kile kidochi cha kengele ili uendelee kupata updates za Abedi TV. Alamsik.
Abedi TV, jicho la nyumbani.